Kwanza tunataka utujuze kwa sababu pia ulitoa ujumbe kuhusiana na mashabiki zako wachague tarehe ya kutoa ngoma, na tetesi ambazo ziko zinasema kwamba ngoma itatoka tarehe 15 Septemba. Je, ni tarehe ambayo ulichagua mashabiki zako au ni wewe tu uliipendekeza?
Mimi nilipendekeza itoke tarehe 15 Septemba, lakini kutokana na comment ya mashabiki nadhani itatoka mapema kabla ya hapo, kutokana na kiu na watu wengi wanatamani kuisikia mapema kabla ya hapo. Kwa hiyo mimi naona hakuna haja ya kuiweka, na mimi niliwashirikisha wao kwa kutaka maoni na kuheshimu maoni yao, nitafanya vile wao wanavyotaka.
Yeah. Sawa sawa, umetujuza kwamba ngoma itakiwa itoke tarehe 15, lakini kwa kiu ya mashabiki ngoma itawahi kutoka. Je, mpaka sasa hivi kwamba utaratibu umekaaje? Ngoma itatoka mwezi huu wa 8 ama tutarajie tena mwezi wa 9 kwenye tarehe za katikati hapo?
Bado nakusanya maoni ya mwisho kabisa, lakini so far itatoka tarehe za mwishoni wa mwezi huu ama tarehe za mwanzoni wa mwezi ujao.
Okay, kuna watu watauliza why Rayvanny, kwa nini umeamua kufanya ngoma na Rayvanny na sio labda angekuwa labda msanii mwingine? Je, kuna kitu gani ambacho umekiona?
Kutokana na aina ya wimbo jinsi ulivyokuwa na mahadhi, kila kitu, Rayvanny ni msanii mzuri sana.
Yeah. That's true.
Tumewahi kuzungumza kuhusiana na collab kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo ndio kufanya Chinene remix ni iliyotokea kutoka verse yangu kama haipo. Kwa hiyo tumekutana studio mara kadhaa, tukapanga tulivyokutana na hii tarehe ya chini, no?
Yeah.
Na tukafanya, na sorry kitu humu nimefanya production na Mr. T pamoja na SGs kwa pamoja, ni tofauti na imefanywa kwa vitu tofauti sana mmoja.
Yeah. Yeah. Okay, fine. Sawa sawa. Je, baada ya ngoma hii tutarajie album kutoka kwako ama tutaendelea tena kutoa ngoma moja moja kwanza?
Mapema kusema kwamba tunaanza, lakini album ni kitu ambacho nilisema mwaka huu lazima nifanye album. Kwa hiyo yeah.
Yeah. Okay, tunaona ngoma ya Bye bwana inazidi kufanya vizuri na leo uliweza kuposti moja ya clip kwenye ukurasa wako ikionyesha maharusi wakiingia ukumbini na ngoma hiyo. Je, ni kitu gani ambacho kinazidi kujengeka kwenye kichwa chako ukiona clip kama zile, Nenga?
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu moja ya elimu yangu ilikuwa ni kuhakikisha elimu inaenda kuwa watu wengi, wimbo huu unaenda kuinspire watu wengi ambao kuingia kwenye ndoa.
Yeah.
Kwa hiyo na ndio kitu ambacho nakiona watu wengi wanaingia kwenye ndoa, lakini of course ni mipango ya mtu, lakini nafurahi kwamba kuwa sehemu ya historia ya mtu kwa wimbo wangu kuchezwa kwenye siku muhimu kama hii.
Yeah. Yeah. Kabisa. Vipi kuhusiana na Nandy Festival? Tumeona kimya kimekuwa kingi. Je, tumestop kwanza hivi sasa ama kuna utaratibu gani? Hatuoni tena promo kama zamani?
Kuhusiana na the festival, tamko lilitolewa, lakini zaidi kwenda into details, uongozi wa the festival unaweza kuzungumza mengi zaidi.
Sawa sawa. Kwanza hongera kaka, nasikia bwana umebahatika. Shemeji yetu amejifungua.
Sasa nasikia kwako.
Tumeona Dr. Cheni ya mtu ambaye alisimamia harusi yenu amepost na amewapongeza kusema kwamba hongereni, mmeweza kupata mtoto. Kuna ukweli gani hapa?
Mtu yoyote anaweza kuamka na kupost kitu chochote, unaona, ila ni peji yake.
Yeah.
Je, kwa nini amepost hivyo? Sijui kwa nini amepost hivyo.
Sawa, wewe una comment gani juu ya posti ya Dr. Cheni na kuweza kuwapongeza na watu wanafahamu kwamba Nandy tayari amejifungua? Kuna baadhi ya watu wameliweka ili kwamba ni ukweli Nandy ameweza kujifungua.
Mimi unaona hakuna comment yote ambayo nimeweka kwenye post ya Dr. Cheni, na sina cha kusema kuhusiana na comment za watu wengine. Tuombe of course kujifungua na kujifungua kama ambavyo Mungu atakavyokuwa amepanga kumjalia na kila kitu. Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo of course vitafikia time yake na tuko kwenye time hiyo, yani ni vitu haina haja ya mtu kutamani iwe leo kesho jana, kama mpango wa Mungu ambao imepangwa.
Yeah. Kwa hiyo haya Inasemekana kwamba Nandy amejifungua, kwamba hakuna ukweli wowote kwenye hilo.
Wewe ndio unaambia hapa, unasikia kutoka kwako.
Sasa basi mimi nikutakie sana siku njema na nashukuru pia kwa muda wako mzee wangu.
Hakuna.
Asante sana. Bwana huyo ni BILLNAS kama ulivyomsikia, tulianza naye mbali kidogo kuhusiana na ujio wake ngoma yake mpya, lakini pia tumeweza kuzungumza kuhusiana na ngoma ya Bai kwa sababu inazidi kuenda viral sana, inazidi kufanya vizuri, lakini pia kuna tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea kuhusiana na Nandy kuweza kujifungua. Tuliona kwenye ukurasa wa Dr. Cheni aliweza kutujuza umati ama umma wa Instagram, jamani wanazengo, Nandy hivi sasa tayari ni mama, ameweza kupata mtoto. Kwa hiyo Nenga ameweza kufungua na kusema kwamba hakuna ukweli juu ya hilo ambalo limesemekana kupitia ukurasa wa Instagram wa Dr. Cheni. So una comment gani? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe na kucomment katika page zetu kwa Instagram, Facebook na Twitter. Ni Tevida Mswazi, ukiniita King of Voice, na kwa vieni zaidi kule Instagram najulikana kama Mswahili. Fanya kunifollow mradi mambo yawe yente yededi. Kwa habari hapa ndiyo nyumbani, hapa ndio chimbuko za habari zote moto moto. Good day.